Endelea kubaki.
Nani amekwambia Azam anabaki pale?
Lakini ana usajili mzuri ambao wameufanya akina Prince Dube, akina Ali Niyonzima, na wamekuwa na ubora mkubwa.
Sio issue ya usajili tu, sio issue ya usajili. Tunaangalia uwezo wa timu ya Simba. Sisi lengo yetu sisi sio kushika nafasi ya pili.
Link yenu ni mbona mko nafasi ya pili sasa hivi?
It's about time. Kwa tusubiri tu. Wewe subiri. Subiri, tuna game ngapi za kumshusha Azam? Ziko, tuna game nyingi mbele. Tutamshusha Azam, atashuka chini. Pale sio kwake, tumemwazima tu kwa muda. Kwa muda, yupo kwa muda.
Ukiona Simba yuko nyuma nyuma huku, unajua kuna mechi zake alikuwa bado hajacheza.
Yes.
Ndio maana tunabaki nyuma kidogo. Kama ule mke wetu ule nyuma nyuma kidogo, afu baadaye mwisho siku tu.
Blaza, mbona unataka sogea hivi kwanza. Blaza, unataka kusema Simba alikuwa hajacheza mechi gani? Simba si amecheza mechi ya 4 leo na mechi zote zimeonekana.
Ni sawa brother, kama ninavyokuambia. Simba siku zote huwa akicheza mechi zote zimetimia vizuri kama hizi. Huwa anawinda, lakini pale Dodoma tulilishwa sukari kidogo, lakini hilo naye sukari haijakolea sana. Lakini tunavyoenda mbele, ngoja waje hapa.
Mchezo ujao mnacheza na Mtibwa. Mnacheza na JKT Tanzania Dodoma. Tutegemee nini kinaweza kutokea kwenye dakika 90?
Hapo kama kawaida ushindi wetu ni ule ule mwanzo mwisho. Na sisi watu shindi goli moja brother.
Simba
Sawa? Sisi tunashinda magoli mengi tu, sio moja kama unavyofikiria. Mwanaume mzima ambaye rijali aweze kapiga kitu kimoja afu kalala. Huyo sio rijali.
Doze. Hayo ni maneno ya
Mimi kama mwanachama wa Simba, ushindi wa leo sisi ni kawaida kushinda. Yaani Simba kushinda ni kawaida. Simba kufunga magoli ni kawaida sana. Lakini kitu ambacho tunafanya tunashangilia uwanja, tunainuka hadi juu, ni jinsi mpira unavyopigwa pale katikati.
Yaani sambusa
So tuko fiti, tuko fiti. Dribbling umeona, pasi, ile tunasema ball control, ball balance, tuko fiti everywhere. Tuko fiti kila sehemu, tactics and technical, kote tuko vizuri. So acha tushinde. Hey, acha tushinde.
Na unawaelezeaje wapinzani wenu, maana mnavyoshinda na wao huwa wanashinda kule.
Sasa waambie hivi, wao ni wananchi, ni sawa. Ile ni timu ya wananchi na wao ni wananchi, ni sawa, it's okay. Lakini Simba sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio wamiliki halali wa hii nchi. Kwa kama anakuja kucheza na bosi wake, so awe makini kwa sababu tunaweza tukamtia goli 7 na makofi. Sasa awe makini kwa sababu wanaweza wakawa na makofi. Alafu niwasaidie kitu kingine. Yanga wapunguze midomo, wana midomo midomo sana. Wanajisahau.
Hapo uwanjani hamna kitu.
Wanajisahau kama sisi ndio wamiliki wa hii nchi. Sasa tunaweza tukafanya kitu kimoja. Pia tukawahamisha tu hapa Bongo, tukawatoa tukawapeleka kakaa asili ya kwa ule Banuni. Kwa sababu sisi ndio wamiliki wa hii nchi. Na tukawatoa tukakaa huko. Wakaa miezi mitatu, wakirudi akili itakuwa imekaa sawa. Ndio.
Hivi tangia muone mpira au mwanzo kutazama mpira, mshaona pasi ya mgongo?
Na inafika mguuni.
Labda mganga tujibu, labda mganga tujibu.
Ndio. Pasi ya mgongo. Sio kwamba tuko fiti kwenye pasi, tunapiga pasi, sio pasi tu. Umeona dribble unavyo dribble mpira. Umeona ball receiving. Wewe uko na wewe wapi hapa?
Duniani haipo.
Yaani hiyo ngoma ni Munich, PSG ndio unaona hivyo.
Barcelona.
Bongo hapa hamna. Hapa Tanzania hakuna. Ni Simba tu. Maswali mengine?
Kitu ambacho walikuwa hawakijui. Ndio. Simba ndo timu ya kwanza kufikisha pointi 10 na magoli 10 ndani ya mechi 4. Sijui kama mnajua hicho kitu.
Kweli.
Leo hii tumefikisha pointi 10 na magoli 10 ya kufunga. Sisi tunaelewa vizuri hapo. Sasa anayefuata tunatakiwa tufikishe pointi 13, si ndiye? Goli pia zitakuwa 13. Hamtaki mtaona.
Alafu siku moja mnaenda mkoani, lakini
Mkoani? Mkoa upi?
Dodoma.
Dodoma. Kuna siku tumefungwa Dodoma sisi.
Ndugu yangu, kumbe Dodoma.
Dodoma sisi ni kwetu.
Nilijua unasema tunaenda.
Umeelewa? Alafu kuna kitu Mwatakiwa mkifahamu.
Dodoma.
Mpira wa Simba, Mpira wa Simba uko aina 3 au 4.
Simba brother.
Njoo kwa staili ya kupaki. Sisi tunafokonyoa. Tukifokonyoa tunakuweka.
Ndio.
Ukija uchezee mpira.
Ndio.
Ndo yale yaliyokuta biashara. Huyu leo amepata unafuu wa goli 3 kwa sababu amejaza viungo tupu. Sawa? Hakuna winga, kwa nini? Ni viungo tupu. Namba 10 tu ndo alikuwepo halisia, lakini wengine wote ni viungo. Ndio imemsaidia walau kidogo amepata goli 3. Nakwambiaje, yupo mtu atakuja kukaa goli 12.
Ndio.
Kaiga information ya Simba wewe.
Goli ngapi? 12.
12.
Wazi.
Dozen.
Hapa hapa.
Na sio mwingine.
Kuna swali?
Sio mwingine.